Lakini pia hongereni kwa kuondoka na alama tatu Mbeya. Tuambie ilikuwa rahisi kiasi gani au ngumu kiasi?
Yes, ilikuwa ngumu kwa sababu tulikuwa tunafahamu toka tunaondoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, mechi itakuwa ngumu kutokana na situation ya Ken Gold, na tulikuwa tunajua kabisa hawa Ken Gold mechi hii watakuja wakiwa wameuma meno, watakuwa wameuma meno, watakuwa wanataka kupambana kuhakikisha hawapati au hawana ule mwendelezo wa matokeo mabaya. Kwa hiyo tulijiandaa vizuri kisaikolojia kwenda kupata ushindani mkubwa kwenye pitch. Lakini pia tunaifahamu pitch ya Sokoine ilivyo, tunajua pia tumecheza pale mara nyingi, tunajua changamoto yake, tunajua pia namna gani timu yetu huwa inasawa kushinda mechi pale Mbeya. Kwa hiyo tunafahamu nini tulikuwa tunataka tukipitie kwenye mchezo huu. Na tangu naondoka hapa niliwaambia ndugu zangu wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans, twendeni Mbeya tukatafute alama tatu. Sikuzungumza jambo lolote la performance wala magoli. Nilisisitiza point tatu kwa sababu mazingira nilielewa kwamba tukipata point tatu hizi za Mbeya plus zile za Bukoba ni point 6 muhimu kwetu sisi. Last season sisi Bukoba hatukupata point. Tulipata point moja, tukapata ushindi. Mwaka huu tumechukua tatu. Mbeya ndo mahala ambako tumekuwa tukipoteza kila msimu mechi moja. Tunapotezaga pale Mbeya. Unaweza kuweka Mbarali kule, yes, Mbeya City, IF, tunapoteza mechi moja Mbeya. Safari tumeanza mechi ya kwanza ya Mbeya Ken Gold tumepata point tatu. Kwa hizi alama sita hizi ni alama muhimu kwetu sisi kwenye mbio za ubingwa. Kitu kizuri ni kwamba wanachama Young Africans wanaelewa kwamba kuna mechi 28 mbele na tumeshinda mechi mbili, pointi 6, hatujapoteza pointi yote, tuna clean sheet mbili, kuna hatua tunaipiga na hatua timamu kuelekea kwenye championi msimu huu.
Ni kama Ibra Bacca amenogewa hivi, nimezungumza naye anasema natamani kuwa top scorer msimu huu.
Mazungumzo naye alikuwa ananiuliza kwenye ndege bana, anayeniongoza kwa ufungaji na magoli mangapi?
Ameuliza hapa nikajua kuna wenye matatu, kuna wenye mawili.
Ameuliza. Kadhamiria. Kadhamiria ameuliza bana. Bana sasa nipo hapa. Wewe bana wewe, nipo hapa. Haya. Ameniuliza bana, bana anayeongoza kama magoli ana point ngapi? Ana magoli mangapi? Nikamwambia matatu. Basi bado mawili hapo. Kwa hiyo nikajipange vizuri. Of course amefunga goli zuri sana na mimi nilichofurahi tumeimprove kwenye set pieces. Huwa mara nyingi hatufungi sana magoli set pieces, tumeimprove na tumekosa magoli mengi, yote tumekosa ni set pieces. Magoli mengi tumekosa. Kwa hiyo naona kuna improvement ya baadhi ya vitu ambavyo kasa 15 Bacca naye.
15 anataka afunge msimu huu. Scorer. Ananiambia 15 sinaweza kuchukua kiatu cha mfungaji bora.
Tumuombee heri, tumuombee heri.
Waambie wananchi sasa mechi ijayo.
Bana tuna mechi na KMC Jumapili. Na Jumapili tumesema kabisa Jumapili itakuwa ni Jumapili ya kuforce. Yaani nimewaambia mashabiki na wapenzi wa klabu ya Young Africans, hatuwezi kuwa baada ya dakika 90 ndo tunaanzisha mijadala kwamba tungeongeza pale, tungepiga pale, tungeforce hivi. Kuna namna mashabiki wa Yanga hatuplay part yetu ipasavyo. Leo ile mechi inazungumza ya Ken Gold pale Mbeya, yaani wanachama wa Yanga walikuwa wametulia kama wanaangalia movie vya Korea. Yaani hakuna pressure yoyote ambayo inatoka nyuma. Wale jamaa wanapoteza muda, wanalala tu, hakuna sauti za wanayanga kutoka majukwani kuwa push waamuzi wafanye maamuzi ya kuwalazimisha watu waanze mpira kwa haraka. Hakuna sauti kutoka jukwani kuonyesha players kwamba tunahitaji zaidi. Kwa hiyo nimewambia wana Yanga kuelekea mechi ya Jumapili, Jumapili itakuwa ni mechi ya kuforce. Na sisi mashabiki tuka play part yetu kabla hatujaenda Instagram kuanza kuandika, kwenda magrupu ya WhatsApp, kwenda status, twende tukaforce. Nafahamu wachambuzi pia sasa hivi wameingia kwenye mkumbo wa kubeti. Na wao pia ndio maana wameumia zaidi leo.
Wana bet kumbe. Ulipost ile kwamba watu walibeti.
Yaani walioumia zaidi leo duniani ni wachambuzi kwa sababu ya kubeti. Kwa hiyo na wao tunawaomba Jumapili waje waishangilie Yanga, watetee hela zao. Yaani kila ambaye anaumia Yanga ikishinda goli moja, Jumapili ya kuforce.
Waje watetee hela zao.
Wewe unaebeti uje pale tetee hela yako. Kila ambaye anataka Yanga ifanye vizuri, Jumapili ndiyo nafasi yake ya kuja kuhakikisha ana force timu inafanya vizuri. Kwa hiyo Jumapili inshallah, mimi binafsi nitaendesha hamsha hamsha pale ndani. Sitaki kuona mtu amekaa. Kuanzia dakika ya kwanza tuanze kujifunza kuwa mashabiki wakatili, mashabiki ambao tunapaza sauti kutaka matokeo ya timu yetu. Bila zile sauti zetu, bila morali na ari yetu majukwani, hatuwezi kuwa push players wetu. Kwa hiyo Jumapili tumekubaliana wana Yanga ni Jumapili ya kuforce. Yaani hakuna kupoa, ni kelele mwanzo mwisho. Alafu dakika 90 tutaangalia tumevuna kitu gani. Nataka tukajifunze kitu kipya.
Tunaanza kupiga kelele ya dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Yes.
Mzizima namwombea nani dua tukalale?
Nizima ndo nini?
Leo kuna Mzizima dabi. Azam na Simba huko visiwani Zanzibar.
Watajua wenyewe hao. Watajua. Mimi uzuri hao wote wawili na wamudu.
Na wote unawamudu.
Kwa hiyo watajua wenyewe.
Kila mmoja unamweza.
Mimi naangalia, mimi tulichokubaliana kila mtu ashinde mechi zake. Mimi hao wawili na wamudu. Kwa hiyo wataamua wenyewe kama wanafungana, wanatoa sare, wataamua. Mimi ninachojua wawili na wamudu na nitaruka nao wala hakuna shida.
Shukrani sana.
Pita huku dadangu.
Tumemaliza.
Ba shuka nzai.